Bwana, kuna huyu mwanadada anayejulikana kama vile Chanuo. Nadhani itakuwa namfahamu, ama kama mfahamu basi nitakwenda kuelezea mwenyewe ni nani, na picha zake nimeweza kuwekea hapa ili uweze kumjua vizuri zaidi kama humfahamu huyu dada ambaye anajulikana kama vile Chanuo. Chanuo alikuwa ni mpenzi wa Madebe Lidai. Madebe Lidai yule mzee yule ambaye ana act movie za bongo hizi za misemo misemo yake mingi. Yani alikuwa ni mke wake kabisa wa ndoa, alikuwa amemuoa kihalali tu, lakini wakakuja kuachana baada ya kutokea sababu fulani fulani hapo zisizoeleweka, ndio hivyo wakaweza kuachana. Sasa leo nimeweza kumpata huyu demu na tukapiga naye story moja mbili tatu. Nitakwenda kuelezea yale mambo ambayo yeye ameweza kutuelezea na kutufungukia. Zidi kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayokuletea vitu vikali vikali. Sasa huyu Chanuo sababu watu wengi wamekuwa wakimuona sana sana na huyu dogo anayejulikana kama vile Chenjeu. Watu wengi wamekuwa wakimuona akipiga naye picha pamoja, akiakti pamoja. Sasa kukawa na dukuduku kuwa itakuwa Chenjeu ndo mpenzi mpya, yani itakuwa Chanuo ndo mpenzi mpya wa Chenjeu, ama kwa lugha nyingine tunaweza tukaiweka tukasema itakuwa wawili hawa ambao ndio Chenjeu na Chanuo itakuwa ni wapenzi. Lakini huyu baada ya kupata nafasi ya kupiga story na huyu Chanuo mwenyewe amekuja kutuelezea kila kitu. Anasema kwamba Chanuo, yani anasema kwamba Chenjeu, yani Chanuo ndo anatueleza, anatuambia kwa Chenjeu sio mpenzi wake, bali ni mtu tu wamezoeana na wanafanya kazi pamoja, sababu yeye anahisi kwamba Chenjeu ni mtoto mdogo sana, ni mtoto mdogo na hawezi kudate na watoto wadogo. Sababu huyu Chanuo, mtazamaji, unamuona hivi mtoto, lakini huyu sasa hivi anaelekea kama umri wa miaka 38 huko 37 huko. Ni vile ana mwili mdogo tu amekonda konda, lakini huyu ni mshangazi kwa kweli. Ukiona paka alikuwa ameolewa na Madebe. Madebe Lidai, si unamjua yule mzee yule. Sasa kumaanisha huyu sio mtoto mdogo, huyu ni mtu mzima aka mshangazi. Madebe Lidai naye anaendelea kuoa tu kila siku, akiachana na mke anaoa. Na huyu jamaa sasa hivi nadhani ameweza kufikisha wake 20 ule, sababu anaoa kila siku huyu Madebe Lidai. Sasa Chanuo mwenyewe, nikurudishe huko Chanuo. Chanuo anatuambia hawezi kudeti na Chenjeu. Chenjeu ni mtoto mdogo, lakini pia anamkumbuka sana Madebe Lidai, sababu Chanuo anatuambia Madebe Lidai ndio aliyoweza kumtoa ubikira wake ama aliweza kutoa usichana wake pale ambapo alikuwa na miaka 16. Kumbe huyu Chanuo alianza mambo ya kuzaga mwana mapema hivi. Anasema alideti na Madebe Lidai akiwa na miaka 15, miaka 16 samahani, miaka 16, na hapo ndio aliweza kutoa usichana wake, ama bikira yake iliweza kutolewa na huyu mzee ambaye anajulikana kama vile Madebe Lidai. Kwa hivyo Chanuo mambo ya kuzaga mwana alianza mapema huyu. Sasa hivi ni mwendo wa kula bata. Hapa juzi kati alikuwa ni mgonjwa mgonjwa hivi, sijui nini kiliweza kumtokea. Alikuwa na hizi tetemaji zimemjaa mwili mzima. Sasa watu wakawa na comment sana kwa kusema kwamba huyu atakuwa amerogwa na Madebe Lidai, sababu Madebe Lidai sio mtu wa kuchezewa hivi hivi, itakuwa huyu ni mganga wa kitaalamu huyu Madebe Lidai. Lakini nilikuwa ni story tu ambazo zimesambaa sana kwa kasi, lakini mwisho wa siku ameweza kupona. Ndio mpaka sasa tunapiga naye story hapa moja mbili tatu, ndio anatuelezea mambo kama haya kwa kusema kwamba yeye sasa hivi yupo single na yuko tayari kumingle. Iwapo kuna mtu atajitokeza basi wataendeleza naye maisha. Lakini kuhusiana na Madebe Lidai, waliweza kuachana kitambo na waliachana kitambo mpaka ukiona Madebe Lidai sasa hivi, Madebe Lidai ameoa tena, ameoa na mke mwingine, japo watu wanasema kwamba huyu jamaa akiendelea hivi atafikisha wake kama ama 40 hivi, sababu yeye tokea aanze kuoa yeye ameoa watu wengi sana, lakini sijui ni kwa nini ndoa zake hazidumu. Huyu jamaa anaoa halafu anakuja anaachana, anaoa tena anakuja anaachana, anaoa na wanaachana, sijui ni kwa nini ama mwenyewe ni fashion yake huyu, anaoa alafu anawaacha, alafu si eti yeye anawaacha, wanaachana. Unajua mtazamaji kusema anawaacha inakuwa kama lugha ambayo haieleweki hivi, inakuwa kama lugha sio nzuri, lakini kiukweli akishaoa basi huwa wanaachana. Nadhani nikitumia lugha hiyo itakuwa imeeleweka vizuri. Sasa hivi juzi kati kumekuwa na harusi yake tena, ameweza kuoa tena mke mwingine baada ya tu kuachana na huyu Chanuo. Sasa hivi Chanuo naye hajapata mtu mwingine, lakini iwapo atapata, mimi mzee wa Umbea Media niko hapa kwa ajili ya hayo maswala, kukujulisha tu wewe vile ambavyo kunaenda, japo wengi wanakuwa wakinitukana kupitia comment section, anasema mimi mbea, mimi mdaku, lakini kazi yangu ni kukuletea taarifa kama hizo za jamii, taarifa zote zinazoendelea hapa mtandaoni, basi nazidi kukuwekea taarifa hizi zote uweze kuzielewa. Sasa cha msingi wewe tu usisahau kusubscribe, sababu unapo subscribe ndo unazidi kuzipata habari hizi. Iwapo ungependa kudate na Chanuo, eka namba yako hapo tumfikishie, sababu Chanuo sasa hivi amesema yeye yupo single na anahitaji mtu. Kwa hiyo kama wewe unaiweza shughuli, basi weka namba yako hapo tumfikishie, uzidi kuwa kwenye penzi jipya na Chanuo na wewe. Kwa hiyo usikose. Umbea Media TV ndio inakuletea hizi taarifa, kwa hiyo unafaa kushare na wenzako pia. Inaweza kuwa umekaa hapo, lakini kuna wengine wanapenda kuzisikia taarifa kama hizi, basi inakuwa sio vizuri wewe usiposhare nao, inabidi uweze kushare ndio na wao waweze kuzipata taarifa nzuri nzuri kama hizi za Umbea Media TV. Madebe sasa hivi Madebe Lidai na Chanuo basi hawako tena wapenzi. Kwa wale watu walikuwa wanasema ni wapenzi, tayari nimeweza kuwajibu na nimeweza kuelezea ni sababu gani. Na wale waliokuwa wanasema Chenjeu atakuwa ni mpenzi wa Chanuo ama Chanuo atakuwa ni mpenzi wa Chenjeu, basi hii sio kweli. Sio kweli, sababu kama kawaida umesikia vile ambavyo Chanuo mwenyewe ametuelezea kupitia Umbea Media TV hapa.